Ah, okay. Nilikuwa natazama interview yake moja jana, nikasema nikatweet kwamba huyu dogo huyu nani sijui Edu Boy waga ananiangusha sana kwenye interviews zake. It's true. Yani sijui dogo amejiwekea mazingira gani, kwa sababu mimi naweza nikasema nikaona labda namdiscourage kwa sababu ni mdogo. Kiufupi namjua ni mdogo wangu, ashaye kujaga hadi magetoni nini, tulikuwa namsaidia saidia vitu fulani vya kuhusu muziki huo huo. Lakini sasa nimeona video yake imetoka, mara sijui anamsema Nisha kafanyaje, si unajua yule mtu wa kuvimba sana sijui nini nini, ile sio nzuri. Afu vile vile sawa, wimbo wake inaweza ikawa tu ni art, ni sanaa tukaifanya kwamba fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi, lakini mwisho wa siku sidhani kama atakuwa ameangalia upande wa pili wa vile vitu yeye anavyokuwa anavizungumza, kwa sababu yeye ndio anaanza, yani anaanza Edu Boy, watu hata hawamjui, ndio anaanza. Sasa hauwezi kuanza kwa kuwa na kujijengea uhasimu na watu wengi. Siiti uadui, naita tu uhasimu, kwa sababu tayari mtu anakuona okay, dogo anajiona kashatusua, akaja na ngoma yake hii na hii, labda akaja kashatusua, okay, mwache kila kitu afanye peke yake. Wanavyosema na management sijui ni nini, kwa nini wasijipange hata namna ambavyo yeye anakwenda kujibu maswali au yani utoto utoto mwingi. Ninachokiona ni utoto utoto tu mwingi, yani sifurahishwi na vile ambavyo yeye huwaga anajibu interview zake. Mimi nategemea awe upande fulani ambao ni positive ili ajijenge, lakini da mimi ananiangushaga sana yale maswala, sijui kamsema fulani, oh, nilimfuata akanifanyia hivi, nilimfuata. Sasa utakuwa unalalamikia nilimfuata fulani, nilimfuata fulani. Sema nilifanya mambo yangu mimi mwenyewe yakashindikana, mimi mwenyewe nilikuwa sehemu fulani. Usitupie lawama kwa watu, kila mtu hivi, kila mtu hivi. Haya, mwisho wa siku unamsema mtu kama Nisha vile. Ni swala tu la kujua Nisha yuko hivyo, au wewe ushae kusikia mara kibao kwa watu kwamba wanasemaga Nisha yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa. Cop na vile ambavyo yeye anavyotaka, wewe unahitaji product yake na wewe una pesa yako na kwenda kulipa. Fanya ni kazi, maliza, kila mtu akate kona yake. Mwisho wa siku creativity ya Nisha itabakia kwa tu ya Nisha na ukali wa Nisha ni wa Nisha. Huwezi kusema eti Nisha atakuwa sio mkali kwa sababu Edo kasema kwamba Nisha ana tabia ya kuvimba sana. Imagine wewe ndio Nisha, alafu mwisho wa siku wewe umeenda tena kwa Nisha, au mimi ndio Nisha, ushasema hivi, umekuja tena kwangu. Naweza nisikubali kufanya hata kama ukija na hela yako. Kwa hiyo mimi nashauri tu kama management yake ipo, iwe inamshauri namna ya kujibu, ajiweke na artistic way, sio tu anakuja kusema oh, eti mtu anauliza swali, unajua mimi mdogo sana, nimerefuka tu juzi juzi tu hapa haraka haraka. Who wants to know about that? Tuonyeshe upeo wako kwenye sanaa yako unayoifanya, usituambie nimerefuka juzi sijui ni nini. What is that for? Kwa hiyo ni utoto labda nafikiri, lakini Edo ni mkubwa kwa Young Killer, ila sikiza interviews za Young Killer, Young Killer at least ana busara. Edo anakurupuka sana mapepe.